من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أولا أوصيكم ما وصية نفسي في اتقوا الله، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقوله سبحانه إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحباب في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu ziwe kwa kipenzi cha umma huu, mwalimu kiongozi Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Naanza na wasia kuihusia nafsi yangu iliyokuwa nyonge, pia kuzihusia nafsi zenu kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi wa Allah, hakika si vinginevyo kufaulu mbele ya Allah, lakini kupata wepesi wa mambo yetu kwenye mgongo wa ardhi, kupata neema fadhila tofauti tofauti kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa kupatikana isipokuwa kwa mwenye kumcha Allah. Ni yule ambaye aliamua kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaifanyia kazi Qur'ani, lakini vile vile akawa na kinai na kile ambacho alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akafanya maandalizi kwa siku ambayo atakapofungasha amali zake zote kuelekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu ndio aliyefaulu mbele ya Allah. Mbele ya Allah. Hutuba tuna leo, hutuba yetu ya Ijumaa ya leo imeongozwa na kichwa cha habari kinachotuambia nasina safara, tumesahau safari ambayo tuliyotumwa kuja katika mgongo wa ardhi. Tumesahau safari yetu. Nasina safara, tumesahau safari yetu. Kutokana na hivyo basi, fala nashtaghil bi ghurbatina, imetupelekea kuto kushughulika, kuto kujihusisha na ugeni tuliokuwa nao katika mgongo wa ardhi. Tumesahau kwamba sisi tupo katika safari. Tumesahau kwamba sisi ni wasafiri kutoka mji tuliokuwa nao kwenda katika mji mwingine, min dari dunia ila dari barzakhi wa min dari barzakhi ila dari al-akhirah, kutoka katika mji wa dunia tuliokuwa nao kwenda katika maisha ya barzakh, kwenye tumbo la ardhi, lakini pia kutoka katika safari hiyo kuelekea katika safari ya akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kupatikane makazi ya milele, iwe ni pepo au kuteseka kwa milele katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atulinde na atukinge kutokana na hiyo. Vipenzi vya Allah, nasina safara, tumeisahau safari yetu. Kutokana na hivyo, fala nashtaghil bi ghurbatina, hatupati hata muda ya kukumbuka ugeni tuliokuwa nao katika mgongo wa ardhi. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Ghafir aya ya 39, anasema innama hadhihi alhayatu dunya, hakika si vinginevyo kwamba hakuna mwenendo mwingine, hakuna ufahamu mwingine isipokuwa ni huu tu. Innama hadhihi alhayatu dunya, hakika si vinginevyo haya maisha ya duniani, haya maisha ya duniani uliokuwa nayo, mataun, ni starehe za muda mchache, ni starehe za muda mfupi. Wa inal akhirata hiya daru qarar, na hakika ya akhira ndiyo nyumba ya milele, ndiyo mafikizio ya milele ya nyinyi wanadamu, nyinyi viumbe vyangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha na kututanabaisha na kutujuza kwamba sisi katika mgongo wa ardhi hakuna mengineyo isipokuwa ni mapito tu. Kuna mji ambao ulioandaliwa kwa ajili yetu, ambapo ndipo tulipohitajiwa tufike. Safari tumezisahau kwa kiasi ambacho hata ule ugeni wa maisha ya duniani tumeughafilika nao, tunajiona kwamba sisi ni wenyeji, hatuna pa kwenda, ndio tumeshafika. Na sina safara, safari yetu tumesahau. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika si vinginevyo maisha mliokuwa nayo ni maisha ya starehe chache mno tu, lakini pale ambapo mlipoandaliwa kufika milele, kukaa milele maisha yenu yote, muwe mnakaa katika sehemu hiyo, ni akhera, si vinginevyo. Na sina safara, tumesahau safari. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf aya ya 24 anatuambia pia akitunukulia juu ya kisa cha waja wake ambaye ni baba yetu Adam, lakini vile vile mama yetu Hawa. Ila akiwa katika hilo pia Ibilisi laanatullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutokea yale ambayo yaliyotokea, ni kisa ambacho maarufu sana ladanasi kwa watu, akawaamrisha watoke katika eneo hilo la bustani alipowaweka. Qala hibitu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia shukeni, tokeni katika sehemu hizo nilizokuwekeni. Ba'dhukum li ba'dhin aduu, baadhi yenu kwa baadhi nyingine nyinyi mtakuja kuwa maadui mno, kwamba kizazi chako wewe Ibilisi, kizazi chako wewe Adamu, hakutokuwa na maelewano kati yenu. Ba'dhukum li ba'dhin aduu, baadhi yenu kwa baadhi nyingine mtakuja kuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarru, mutapata nyinyi katika ardhi eneo la kustarehe na kuishi kwa muda mchache. Walakum fil ardi mustaqarru, ardhini hapo nilipowashusha mutakaa kwa muda mchache, mutakuwa na makazi ya muda mchache, wa mataun, na starehe za muda mfupi. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mataun, ardhini hapo mnapowapeleka mtakuwa na makazi ya muda mfupi, lakini vile vile mtakuwa na starehe za muda mchache, ila hini mpaka muda maalumu, kwamba mtakaa hapo kwa wakati maalumu, kila mmoja atakuwa na muda wake maalumu. Utakapofikia mwisho muda huo, mtatoka na mtasafiri kutoka katika eneo hilo kuja katika safari nyingine. Ahbabu fillah, na sina safara. Masikitiko makubwa, tumeisahau hii safari, safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtapata makazi ardhini, nami tunakaa na tunaishi kwa kiasi ambacho sisi ndio tumejalia sehemu ambayo hakuna sehemu nyingine, ndio mafikizio yetu, tumeshafika. Harakati zetu, jitihada zetu zote zinaishi hapa hapa, wala kuangalia kama kutakuwa na safari nyingine baada ya hapo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema makazi hayo ila hin, mpaka muda maalumu, kwa maana kwamba utakapoisha muda huo hakutokuwa na kipingamizi cha nyinyi kusafiri kuelekea katika safari yenu. Ahbabu fillah, na sina safara, tumesahau.
Safari yetu, fala nashtaghilu bighurubatina, hatuwezi tena kuhisi na wala hatuwezi kushughulika na ugeni tuliokuwa nao katika mgongo wa ardhi. Sisi ni wageni tu, tutapita kuelekea sehemu ambapo tulipopangiwa na Allah. Tunaandaa vipi? Tumejiandaa vipi kuhusiana na masala hayo? Na sina safara, safari yetu tumeisahau, tumesahau safari yetu. Fala nashtaghilu bighurubatina, ugeni tuliokuwa nao ardhini haupo tena katika vichwa vyetu, hatufikirii wala hatuwazi. Tunapambana, tunaminyana katika mgongo wa ardhi, hali ya kuwa maisha ya mgongo wa ardhi ni ya muda mchache tu, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah. Lakini pia Allah subhanahu wa subhana katika sura Yunus aya ya 19, aya ya 70, ya 69 mpaka aya ya 70, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: Kul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, sema ya Muhammad, hakika ya wale ambao wanazua juu ya Allah subhanahu wa ta'ala uongo, wanafanya matendo tofauti tofauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayaamrisha na wala hayajafundishwa yafanywe katika dini yake. Kul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, sema hakika wale ambao wanazua juu ya Allah subhanahu wa ta'ala uongo, la yuflihun, hawatofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawatokuwa na matokeo chanya, hawatopata matokeo yenye kuwanufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mata'un fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba wadanganyike tu, ni starehe chache za hapo duniani ndizo zinazowachanganya, ni starehe chache mno, fupi mno za mgongo wa ardhi ndizo zinazowasumbua akilini mwao. Matau fi dunia, ni starehe katika dunia. Thumma ilaina marji'uhum, kisha kwetu sisi ndiyo marejeo yao, kwamba hapo ni sehemu tu ya kupita, baada ya hapo atafika kwetu sisi, na sisi ndio tutakapoalipa yale ambayo walioyafanya, yale ambayo yaliyochumwa na mikono yao. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wenye kuzusha juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wale khitabu liljamii, mazungumzo haya kwa sisi sote, waambie maisha ya duniani wanaochanganyika nayo kwa kiasi ambacho wanazusha, wanafanya hili na lile, wanafanya jitihada tofauti tofauti za kumwasi Allah. Mwambie ni matau fi dunia, ni starehe za muda mfupi hapa duniani. Baada ya hapo, thumma ilaina marji'uhum, kwetu sisi marejeo yao, hapo wanapita tu, na sisi na safara, sisi tumeisahau safari, tumeisahau safari. Fala nashtaghilu bighurubatina, imetupelekea tusihisi ule ugeni tuliokuwa nao katika mgongo wa ardhi, na sina safara, tumeisahau safari. Penzi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine juu ya masala haya akitufundisha waja wake na kutuweka wazi, tutambue kwamba hatupo katika mji wa kukaa siku zote. Tutambue himma zetu ziwe katika kusafiri kutoka katika eneo hili kwenda sehemu nyingine. Himma yetu tuwe katika kufungasha yaliyokuwa mema yatunufaishi mbele yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia pia katika sura Yunus, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii juu ya kukutana na sisi, kwamba hawana imani kwamba watafufuliwa na watakuja mbele yetu, watalipwa yale ambayo walioyafanya. Innal ladhina, hakika wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi, waradhu bil hayati dunya, wakawaradhi kwa maisha ya duniani. Jitihada zao zote, mbio zao zote zikawa ni kwa maisha tu ya duniani. Nifanye hili, nitengeneze hili, niwe katika nafasi nzuri, nijenge nyumba nzuri, niwe katika makazi mazuri. Watu waliokuwa katika mfumo huo, waradhu, na wakaridhia.
Bilhayati dunia, kwa maisha duniani, watumaannu biha, na wakawa na utulivu kwa maisha hayo, wakawa na matumaini makubwa kwa maisha hayo, wakawa wamepumzika mno katika eneo hilo. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wameghafilika na alama zetu, aya zetu zinaposoma wao wamezitumbia misogo, wamezikimbia, hawana haja kabisa kufuatilia alama zetu tofauti tofauti. Ulaika maawahumun naru, hao mafikizio yao ni katika moto Allah subhanahu wa ta'ala, bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyachuma kwa mikono yao. Mpenzi wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wasiotarajia kukutana na sisi wakawa mbio katika maisha ya ardhini, maisha ya duniani, na pia wakawa radhi nafsi zao zikatulizana, watumaanu biha, watu hao na wale ambao hawaamini alama zetu tofauti tofauti, watafika kwetu sisi, wataama katika mgongo wa ardhi na kuelekea kwetu sisi, na malipo yao yatakuwa katika moto wakae hapo milele. Mpenzi Allah, na sina safara. Cha kusikitisha zaidi, hii safari ambayo tunaonadiwa na Allah anayetukumbusha na kutufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tumeisahau kwa kiasi ambacho wala hatuhisi ugeni wetu katika mgongo wa ardhi. Fala nashtaghi bi ghurbatina, hatushughuliki kabisa na ugeni tuliokuwa nao katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi wa Allah, Ibn Umar radhiallahu anhu, yani Abdullah ibn Umar anatunukulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibaiya, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam zifike juu yake, alishika mabega yangu mawili, faqala, akasema kuniambia mimi Mtume, kun fi dunya kaannaka gharibun, we Ibn Umar, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au pita njia. Maisha yako yote ya mgongo wa ardhi hapa duniani kuwa kana kwamba wewe ni mgeni, kana kwamba wewe umetoka katika mji mwingine, umefika hapo kwenye nyumba ya watu. Hautakuwa na jitihada zozote za kutaka kutengeneza katika mji ule, kwa sababu wewe ni mgeni, kuna wenyeji katika huo mji. Kun fi dunya kaannaka gharibu, kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabiri, au ishi katika huu mgongo wa dunia, au ishi hapa duniani kama vile mpita njia, kwamba yeye anapita njia tu, akafika sehemu amepumzika, amepata mapumziko kwa muda mchache, baada ya hapo anafungasha mizigo yake, anaendelea na safari yake. Haya ndio maisha ambayo tunataka tuyaishi, tunatakiwa tuyaishi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa ni sehemu tu ya kupewa mitihani kwamba ni nani ambaye atakayemcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ni nani ambaye atakayempinga, ili tutakapotoka kwenye safari hii tukaelekea kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu akalipe kutokana na yale ambayo aliyoyafanya. Na sina safari tumeisahau, vipenzi vya Allah. Ibn Umar radhiallahu anhu baada ya kuambiwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, idha amsaita fala tantadhir sabaha, endapo utakapopata bahati umepakutwa na muda wa jioni, usikae kwa kusema kwamba mimi nitakutwa na muda wa asubuhi ndio nifanye amali njema, bali kama umepata nafasi muda huo, Allah amekuruzuku wakati huo, fanya jitihada ya kumcha Allah. Wewe ni msafiri, wakati wote unasafiri na kuelekea na safari yako. Lakini vile vile wa idha asbahata fala tantadhira almasaa, endapo ikitokea bahati ukakutwa na wakati wa asubuhi, usisubiri jambo hili nitalifanya jioni, jambo ambalo lina uwezekano la kufanyika katika muda huo lenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lifanye kwenye muda huo. Lakini akasema pia Ibn Umar, wakhudh min sihatika limaradhika, chukua kipindi chako cha afya njema kufanya maandalizi endapo utakapokuwa mgonjwa umelala kitandani, hunyanyui mkono, huwezi kwenda kufanya kazi ukapata chochote katika kutoa sadaka, huwezi kwenda kusalimia watu, huwezi kufanya khairati zozote. Hata katika kipindi cha afya fanya jitihada kweli kweli, alimradi pindi utakapokuwa mgonjwa ya kunufaisha yale ambayo uliyokuwa nayo, kwa sababu wewe ni msafiri au una muda katika mgongo wa ardhi. Lakini vile vile Wa min hayatika limautika, fanya jitihada kutokana na kipindi chako hiki cha uhai, ili mradi ya ufanye yaliyokuwa kheri, ufanye khairati zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili utakapotoka katika mgongo wa ardhi, safari yako ikiwa tayari imeshawadia, uwe ni miongoni mwa wenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sina safara, kichwa cha habari cha hutuba yetu kinatuambia kwamba tumesahau safari, tumeshughulishwa kwa kiasi ambacho hata ugeni wa mgongo wa ardhi tuliokuwa nao tumeusahau, kwa kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Umar, hapa duniani wewe kuwa kama ni mgeni tu au kama mpita njia, usiwe hima yako yote kuangalia maisha ya duniani. Mimi nifanye nini ili mradi nimpite fulani? Nifanye jitihada gani ili mradi nimpite fulani? Kuna kitu fulani za fulani sina, nifanye nini ili mradi? Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabili, au mpita njia. Ibn Umar akawa anasema ukikutwa na muda jioni, fanya jitihada hapo hapo, mche Allah hapo hapo, la uwezo kulifanya lifanye, usije ukasubiriwa, usisubiri muda wa asubuhi. Hujui kama wewe utafika au utakuwa tayari umeshashika njia umeenda katika kituo kingine. Vipenzi vya Allah, wakana Nabii sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, yaqulu, alikuwa akisema, mali wa dunya illa karakibin istadalla tahta ash-shajarati thumma raha wa taraka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nina nini mimi na maisha ya hapa duniani illa karakibin, isipokuwa ni kama mpandaji mnyama, kwa maana kama mpandaji kipando, yani msafiri anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Msafiri huo stadalla tahta shajara, akaja akajificha chini ya mti, akataka kupata kivuli chini ya mti. Baada ya hapo, thumma raha wa taraka, kisha baada ya hapo akashika safari na akaacha, akauacha mti pale pale ulipo, kwa maana kwamba yeye alifika pale apate neema tu ya kile kivuli, baada ya hapo aendelee na safari yake. Ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi, mimi na wewe na mwinginewe katika mgongo wa ardhi, kutambua kwamba hii ni sehemu ya mapumziko tu katika safari yetu, ni kituo tu katika safari yetu. Baada ya hapo tutoke katika kituo hichi tuingie katika kituo kingine cha barzakh. Tutoke hapo tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuulizwe yale ambayo tuliyoyafanya katika kituo hichi tulichokuwa nacho. Mtume sallallahu anasema, sijakuwa mimi na maisha hapa duniani isipokuwa mfano wa mpita njia tu, msafiri tu, amepanda kipando chake, jua limemzidi, hali ya joto limekuwa kali, akaona kijimti akakaa chini ya mti ule ili apate kuneemeka na kile kivuli. Baada ya kujiona tayari kashapata nashatu, changamfu wa safari yake, thumma raha wa taraka, akaenda zake na akaacha ule mti pale pale. Huo ndio mfumo wa maisha yetu sisi, lakini na sina safari hii, safari ndio tulioisahau. Hii safari mimi na wewe ndio tumeghafilika nayo. Fala nashtaghilu bighurbatina, huu ugeni aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam hatushughuliki nao tena. Hakuna mtu yeyote anayetoa jitihada kweli kweli akajipinda kweli kweli kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bali jitihada zetu ziko kubwa kweli kweli kwenye himma ya maisha ya duniani, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayajakuwa ya maisha ya duniani isipokuwa ni starehe za muda mchache, zitaisha na mtoke hapa mlipokuwepo muje huku, tutawauliza na mtalipo kwa yale ambayo mlioyafanya. Vipenzi vya Allah, tupo safarini. Maandalizi ya safari hii ndio ambayo atakayotufanya tuende tukaneemeke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au tukaingie katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hili basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Kutokana na hivi hapo mpo safarini, chukueni zadi, chukueni ziada ya safari yenu. Kama msafiri safari yake ya mwezi mzima ataangalia nichukue nini na nini kiniwezeshe katika safari yangu, chakula, kinywaji, na nyinyi hivyo hivyo. Fatazawadu, chukueni zadi, fa inna khaira zadi taqwa, hakika ya ubora wa ziada.
Mafungasho aliyokuwa mazuri zaidi mbele ya Allah ni ucha Mungu na wala sio jambo lingine. Tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maandalizi ya safari ambayo tuliyokuwa nayo. Hakuna kingine chochote kwangu mimi wala kwako isipokuwa ni kusafiri kwenye safari hii. Maandalizi yetu yako vipi? Na sina safari, tumesahau safari. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ya umma, katika hotuba ya pili bado tunaendelea na kichwa cha habari kile kile kilichotuongoza kwenye hotuba ya kwanza, kikitaka kiwe ndiyo kitovu cha yale ambayo tuliyoyachukua kwenye hotuba ya leo, kwamba sisi ni wasafiri, tunatoka katika kituo kimoja kwenda kituo kingine, na tutaulizwa juu ya safari yetu hii tangia tulipoanzia mpaka pale tulipofikia. Je, maandalizi ya safari yetu tumeyafanyaje? Tuna jitihada gani katika safari hii? Lazima tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyotuleta katika hii safari. Je, tutamjibu nini endapo tutakapofika mbele yake safari yetu imeshafika ukomoni, imeshafika ukingoni? Au ndio tumesahau kama sisi ni wasafiri kwa kiasi ambacho tumeshughulishwa zaidi na maisha ya kituo hichi ambacho tulicholetwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuhisi wala hatushughuliki na safari tuliyokuwa nayo, wala hatujioni kwamba sisi ni wageni kwenye mgongo wa ardhi, tupo katika hali hiyo. Mpenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ni nyingi mno juu za kuonyesha kuhusiana na maisha ya hapa tulipokuwepo. Si ya muda mrefu, ni muda mchache tu, baada ya hapo tutatoweka. Ziko nyingi mno, hizi ni chache mno, tena ni chache sana miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vyake ni vingi mno vilivyonukuliwa katika kuonyesha juu ya kufanya kwake jitihada kwenye safari ya mgongo wa ardhi kuelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunafanya maandalizi gani? Tusijisahau kwa kiasi hicho, kiasi ambacho tukajiona kwamba tumefika. Tutaulizwa mbele ya Allah, tutalipwa kwa kile ambacho tulichokifanya, itaulizwa safari yetu mpaka pale tulipofikia. Vipenzi vya Allah, baadhi ya wema waliotangulia, watu wenye busara katika dini hii ya Uislamu, walisema maneno yafuatayo. Walisema, kaifa yafrahu bidunya, vipi anafurahia maisha ya duniani. Man yaumuhu yahdimu shahrahu, yule ambaye siku yake aliyokuwa nayo inafanya kazi ya kuangamiza mwezi wake. Vipi anafurahi na maisha ya duniani yule ambaye siku yake aliyokuwa nayo, siku yangu ya Ijumaa inafanya kazi ya kumaliza mwezi wa 10, mara mwezi umeisha. Anafurahi vipi mtu wa namna hii? Lakini washaruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake unafanya kazi ya kuangamiza mwaka wake. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka umeisha, ile miaka yake 20 aliyopangiwa tayari imeshakuwa inakatika. Anafurahi vipi mtu wa namna hii? Wasanatuhu tahdimu umrahu, mwaka wake ukikamilika unafanya kazi ya kuangamiza na kukatakata, kuvunjavunja umri wake. Miaka 10, 15, miaka yako 20, mara tayari imefika mwaka wa 20, tayari umri wako umeshakatika. Hivi anapata wapi jitihada za kufurahi na maisha ya dunia na mtu wa namna hii? Siku yake inaangamiza mwezi, mwezi wake unaangamiza mwaka, mwaka wake unaangamiza umri wake aliyokuwa nao. Vipenzi vya Allah. Lakini kama hawa watu hawa wenye hekima kwenye hii dini wakaendelea kusema, kaifa yafrahu man yaquduhu umruhu ila ajalihi, vipi anafurahi, anatulizana, anakuwa yuko radhi na maisha duniani yule ambaye Umri wake unamuongoza katika kifo chake, katika ajali yake. Umri wake siku zote unamkimbizia katika kifo chake tu, kwa kila kukicha kuna anapelekwa yeye katika umauti wake. Anafurahi vipi mtu wa namna hii? Watakudu hayatu ila mautihi, maisha yake, uhai wake unamuongoza katika umauti wake, wakati wote ataondoka. Anapata wapi furaha mtu wa namna hii? Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa dhambi zake zilizotangulia, dhambi zake zitakazokuja na Allah subhanahu wa ta'ala, alipokuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, Aisha anamuuliza, hivi wewe hujasamehewa na Allah dhambi zako zilizopita zijazo tumeshasamehewa, mbona unapata tabu kiasi hichi? Anasema Aisha, hivi afalam akun abdan shakura, utaki mimi niwe mja mwenye kumshukuru Allah? Amenilipa haya yote, nisimshukuru? Mwenye kushukuru anafanya hivi. Mimi na wewe tusiyejua kipi kilichotangulia kwetu sisi katika khairati, tusiyekuwa katika nafasi yoyote kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya nini? Tumesahau safari yetu, tumeisahau safari tuliyokuwa nayo. Mpenzi Allah, tumalizie na hiwari, mazungumzo kati ya mwema aliyetangulia Fudhail bin Iyadh na mwinginewe katika wema aliyotangulia. Fudhail bin Iyadh alimwambia bwana mmoja, kam atat alaika, hivi wewe tayari imeshakujia miaka mingapi? Una miaka mingapi hapo ulipo? Fudhail bin Iyadh alimuuliza hivyo. Qala, yule bwana akasema, situna sana, nina miaka 60 hivi sasa mimi. Qala Fudhail bin Iyadh akasema, fa anta mundu 60 sana, hivi wewe tangia miaka hiyo 60 mpaka hii leo, tasiru ila rabbika, unaelekea kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Yushaku an tablugha, hivi kuna tiliwa shaka yote kwamba hautofika? Kuna shaka yote kwamba wewe hautofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Una miaka 60 sasa, hivi una hofu yoyote juu ya kufika kwake? Una shaka yoyote katika moyo wako kwamba mimi sitofika kwa Allah? Fudhail bin Iyadh anamuuliza swali hili yule bwana, kutokana na uzito wa swali na kutambua kwamba hakuna vinginevyo isipokuwa yeye ni msafiri anaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akimaanisha kwamba sisi wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sisi sote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Hapa tuko safarini. Akayasema maneno hayo Fudhail bin Iyadh, faqala, akasema atarifu tafsirahu taqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Atarifu tafsirahu, hivi tafsiri ya maneno hayo uliyoyasema unayatambua vizuri wewe? Taqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unasema hivyo sisi ni wa Allah na hakika kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Tafsiri ya maneno hayo unayafahamu vizuri? Fudhail bin Iyadh akamwambia, faman arifa annahu lillahi abdu, yeyote atakayetambua fika kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu ilayhi raji'un, na akatambua kwamba kwake yeye Allah atarejea mtu huyo, faliyalam annahu mawqufu, basi atambue jambo lingine kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo maneno aliyosema sisi ni wa Allah na kwake tutarejea, basi yeyote atakayetambua hivyo atambue kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faliyalam annahu mawqufun, atambue atasimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waman alima annahu mawqufu, na yeyote atakayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah, faliyalama annahu mas'ul, atambue ataulizwa katika kisimamo hicho. Akishakutambua kwamba mimi nitasimamishwa na Allah, basi ajue kwamba nitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa nini? Ataulizwa yale ambayo yaliyojiri katika safari yake, alichokuwa nacho alikipataje, amefanya nini katika safari hiyo aliyokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa faliyalama, basi na atambue annahu mas'ul, hakika yeye ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waman alima annahu mas'ul, atakayejua kwamba yeye ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, falyuida lisuali jawaban, aandae maswali atakayoulizwa majawabu yake yakinifu kwa kiasi ambacho hatakuwa na nafasi yoyote ya kuongopa kwenye majawabu hayo. Aandae majibu, anajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika safari yake aliyosafiri. Mbele ya Allah.
Yule bwana akamwambia Iyadh, nani Fudail ibn Iyadh, fama alhila, je, solution ni ipi? Utatuzi wa hayo ni yapi? Nifanye nini ili mradi kufanya maandalizi na hicho ambacho ulichokisema? Qala, akasema Fudail ibn Iyadh, yasira, ni kitu kidogo mno, kitu ambacho kukifanya wewe ni kichache kidogo mno, wala hakihitaji nguvu kubwa. Qala, akasema Fudail, qala, akasema yule bwana, ma hiya, ni kipi hicho? Qala Fudail akamjibu, tuhsinu fima baqiya, fanya wema, fanya vizuri, fanya jitihada katika umri wako uliobakia, miaka 60 sasa, hujui una sekunde, una dakika, una lisali moja, una mwezi, hautambui. Basi fanya wema katika muda wako uliobakia. Ukifanya hivyo, yughfaru laka ma madha, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yote ambayo yaliyotangulia huko nyuma, miaka 60 yote iliyotangulia atakusamehe. Fa innaka, kwa hakika yako wewe, in asata fima bakia, ikitokea bahati mbaya ukamwasi Allah katika sehemu iliyobaki, ukaacha kufanya wema, ukaacha kufanya jitihada katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye muda wako uliobaki, ukhista bima madha wa ma bakia, utachukuliwa kuadhibiwa kwa muda wako uliopita na kipindi chako kitakachobaki Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu. Mpenzi wa Allah, tumesahau safari kwa kiasi ambacho mambo ya mikhalafati katika safu za Uislamu imekuwa mingi mno. Huyu kafanya hili, huyu kafanya hili, kwa kiasi ambacho hata ile miamalati iliyokuwa mema aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tuishi katika mifumo hiyo. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miamalati yake, namna ya kuishi kwake na wanajamii Waislamu wenziwe, alikuwa anaishi vipi Mtume? Tumesahau maisha hayo, inatupelekea tusihisi kabisa ugeni wetu katika mgongo wa ardhi. Magombano yamekuwa mengi kwa Waislamu, kutokuelewana kumekuwa kwingi kwa Waislamu, kusingiziana, kuongopeana kumekuwa kwingi kwa Waislamu, lakini vile vile biashara zisizokuwa za halali, biashara za haramu, mambo ya maasi, makubaliano yasiyokuwa na ukweli ndani yake, ndani ya safu za Waislamu yamekuwa mengi. Hii ni sababu ya kutokukumbuka kwamba sisi ni wasafiri na hatukumbuki kwamba tutaulizwa juu ya haya yote, kwamba mimi nimemfanyia huyu katika biashara yake, katika biashara yetu, mimi nimemdharau huyu, mimi nimemtukana huyu, mimi nimemsema vibaya huyu. Hatuna uhakika kwamba tutafika mbele ya Allah tutaulizwa haya. Tungekuwa tunakumbuka haya yote yangefutika katika safu za Waislamu. Vipenzi vya Allah, sisi ni wasafiri na tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Fudail bin Iyadh, mtu anayejua kama tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajiandae fika kwamba atasimamishwa mbele ya Allah, na akisimamishwa ataulizwa, na atakapoulizwa aandae majibu atakayoyajibu katika swala hilo. Hii mali uliyokuwa nayo umechuma vipi? Ulifanya makubaliano na fulani, uliendesha vipi makubaliano yako? Uliishi vipi na jirani yako? Safu za Waislamu ulikuwa unaishi nazo vipi? Ataulizwa, andae majibu juu ya jambo hilo. Mimi wewe tutasimamishwa kwa Allah, tunatoa majibu gani, mpenzi wa Allah? Nasina safara, tumesahau safari yetu, wala nashtaghi bighurbatina, wala hatuhisi, hatushughuliki tena kwa ugeni tuliokuwa nao. Mtume anamwambia Ibn Umar, maisha yako hapa wewe ishi kama ni mgeni au mpita njia, jitihada zako zote ziangalie safari yako. Je, sisi jitihada zetu ni zipi katika safari tuliyokuwa nayo? Maasi yanaongezeka tofauti tofauti kwa kusahau safari hii ambayo tuliyokuwa nayo. Leo tungekuwa tunaikumbuka, basi asingetokea yeyote kati yetu zali akawa na zini au sharibu khamr, akawa ni mnywa pombe, akawa mtu mwenye kufanya khiana, mtu mwenye kusengenya, anajijua mimi wakati wote nitaondoka na nitaulizwa juu ya hili. Mpenzi wa Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر،